Msanii Rayvanny amezua gumzo kubwa kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha taharuki kwa miongoni mwa mashabiki mara baada ya kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz kuna kipindi walitaka waende nchini Kenya wakaombe uraia wa nchi hiyo ili wawe wa Kenya, yani waiache Tanzania wawe wa Kenya. Kauli hiyo imesababisha gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu anaongea la kwake. Wapo watu ambao wamehuzunika na kusikitika, lakini pia kuna wengine ni kama wamewazira hivi na kusema kwamba kama mnataka kuondoka Tanzania ondokeni tu, hakuna mtu ambaye amewafunga miguu. Sasa imekuwaje mpaka msanii Rayvanny ametoa kauli hiyo, na kwa nini yeye na Diamond Platnumz walitaka kuikacha Tanzania na kwenda kuwa raia wa Kenya? Yani mpaka leo hii hapa Diamond na msanii wake Rayvanny wangehesabika kama ni wasanii kutoka nchini Kenya na sio Tanzania. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Rayvanny amezua gumzo kubwa kinoma noma. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Rayvanny yupo nchini Kenya kwa sasa na ameenda huko kwa ajili ya kufanya show. Kama unavyojua kabisa kwamba huu ni mwisho wa mwaka, kuna sikukuu mbalimbali ambazo zinaendelea, na mwezi huu wa 12 watu wengi huwa wanakula bata, wanajipongeza kwa kazi ngumu ambayo wamepitia kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 11. Kwa hiyo mwezi wa 12 mara nyingi unakuwa ni mwezi wa furaha na watu kula bata. Sasa Rayvanny ametua nchini Kenya na ameenda kwenye moja ya media huko nchini Kenya ili kuweza kufanya interview na kuwaambia Wanakenya kwamba ameshatua nchini humo, kwa hiyo waweze kuhudhuria kwenye show yake. Lakini wakati anafanya interview, kitu cha kushangaza, kuna kauli ambayo ameitoa na kusema kwamba kipindi kile wanaachia ngoma yao ya Mwanza, kama utakuwa unakumbuka ile ngoma ambayo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na Mwanza Nyegezi, ngoma ile pale iliweza kuzuiliwa na BASATA na walifungiwa wasishiriki mziki kama miezi 6 hivi. Kwa hiyo kitendo hiko kilimkwaza sana Diamond Platnumz. Diamond akamshauri Rayvanny ikiwezekana waame nchi, yani waende kuomba uraia wa nchini Kenya ili waweze kufanya mziki wao kwenye nchi hiyo, huku wakiamini kabisa kwamba Kenya ni nchi ambayo inawapa uhuru mkubwa wasanii wao waweze kufanya mziki bila kuwabanabana kwa vitu vidogo vidogo. Sasa Diamond ndiye aliyemshauri Rayvanny kwa mujibu wa Rayvanny mwenyewe. Tena cha ajabu ni kwamba walitoka Tanzania walienda kabisa nchini Kenya na walianza kufuatilia vibali ili waweze kuwa wananchi halali kabisa wa nchini Kenya na maisha mapya ya kimuziki yaweze kuanza. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, mamlaka ya hapa Tanzania ikapata habari, ikawaita, wakakaa chini na kuweza kumaliza ili jambo ambalo lilikuwa ni gumzo kinoma noma Tanzania nzima. Nadhani kama utakuwa unakumbuka basi utanielewa kile ambacho nakizungumzia kipindi kile ngoma ya Mwanza inatoka, Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Mara baada ya Diamond Platnumz na Rayvanny kufungiwa, ndipo tukawaona Rayvanny na Diamond Platnumz wakaita vyombo vya habari na kuomba msamaha live kabisa kwamba wamewakosea Watanzania na kitu kama hicho hakitoweza kujirudia tena kwa kipindi kile. Sasa story hiyo hapo watu wengi walikuwa hawajui kama Diamond Platnumz alipanga kuhamia Kenya, aliona kama vile anaonewa na mamlaka ya hapa Tanzania. Kwa hiyo Rayvanny ndo amekuja kutusanua leo hii hapa mara baada ya kutoka pale WCB, amekuwa akijitegemea na lebo yake ya Next Level Music. Ameamua kuwaambia watu ili waweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea chini ya kapeti. Kwa hiyo kama mamlaka za hapa Tanzania ambazo zinahusika na muziki, yani BASATA, COSOTA, wasingewaita mpaka leo hii hapa Rayvanny na Diamond Platnumz wangekuwa ni raia wa Kenya na muziki wao ungekuwa unatambuliwa kwamba ni wasanii wa Kenya. Sasa kwenye comment kumekuwa kuna watu wa pande mbili. Cha kwanza kabisa watu kutoka nchini Kenya. Mashabiki wengi wameonesha kufurahishwa na hiko kitendo na wengi walitamani kumwona Diamond Platnumz na Rayvanny wanakuwa ni wasanii wa nchi yao. Kwa hiyo wamehuzunika kwa sababu gani jambo hilo halikufanikiwa wasanii hao kuweza kujiunga na kuwa raia wa nchi hiyo. Lakini kwa upande wa hapa Tanzania pia kumekuwa kuna matabaka ya watu wawili. Wengine wamehuzunishwa na kitendo ambacho kimetokea na wamefurahi kwa sababu jambo hilo halijaweza kufanikiwa. Kama unavyojua, Diamond Platnumz amekuwa ni icon kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava na amefanya vitu vikubwa sana, kuchukua tuzo mbalimbali duniani, hapa Tanzania, Afrika pia, lakini pia amekuwa akipeperusha bendera ya Tanzania kwa uzuri kabisa huko duniani.
Sasa kama angeenda nchini Kenya, yani ingekuwa ni pigo kubwa sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz wanaotokea hapa Tanzania, kwa sababu wanamuona kama ni mtoto wao, wamemsupport tokea anaanza mpaka pale ambapo amefika. Lakini kwa upande wa Rayvanny ni vivyo hivyo, kama angeenda watu roho zingewauma sana. Na kama unaofahamu kipindi kile Diamond Platnumz na Rayvanny walikuwa wapo kwenye piki kubwa kinoma noma, walishaachia Tetema, walishaachia ngoma kama Maboko, wakaachia ngoma ya Mwanza. Hapo ndipo mambo yalipoenda mrama kwa upande wao. Kwa hiyo mamlaka za Tanzania cha kwanza kabisa ikawatolea kifungo wasanii hawa hapa na kuambia kwamba ombeni tu msamaha ili mambo yaweze kuisha. Kwa hiyo ni kama na wao pia wameangalia athari na kuona kabisa kwamba ikitokea mpaka msanii anahama nchi kwa sababu labda ya sheria za hapa zimekuwa ngumu, ni taswira ambayo haijakaa poa sana. Na kwa ukubwa wa Diamond Platnumz pia umemsaidia, ndio maana mamlaka imeamua kukaa naye, kwa sababu na imani kabisa kwamba kama angekuwa ni msanii mdogo tu au wa kawaida anasema kwamba anataka kuhama nchi kwa sababu sheria ni ngumu za hapa, hakuna mtu yoyote ambaye angehangaika naye. Lakini kwa kuwa ni Diamond Platnumz, ndio maana mpaka unaona mamlaka za serikali ambazo zinahusika na muziki wanamuita na kumwambia hatakiwi kufanya hivyo, abaki nyumbani ili waweze kuungurumisha na kulisongesha gurudumu la muziki wa Bongo Flava. Na kweli Diamond Platnumz ameendeleza ubabe wake mpaka leo hii hapa tunamuona bado yupo kwenye peak na mambo mengi yanaendelea kwa uzuri kabisa. Sasa kitu hiko kimekuwa ni story mpya kabisa kwa sasa mjini. Sasa hatujui kama Diamond Platnumz atafurahishwa na kitendo cha Rayvanny kuweza kumwaga mchele huo mbele ya kuku wengi, kwa sababu imeonekana kama vile Diamond Platnumz sasa ameshindikana na yupo tayari kufanya lolote, na ukimzingua anafanya maamuzi yoyote bila kuangalia nini ama nini ambacho kiko mbele yake. Yani anajiamini kupita kiasi na anajua kabisa kwamba Afrika Mashariki mimi napendwa sana, ninaweza nikaenda Uganda, naweza nikaenda Kenya, nikaenda Rwanda ama nchi yoyote hapa Afrika Mashariki na wakanipokea kabisa kama mtoto wao. Kwa hiyo kama nyumbani tukimzingua, basi na yeye anaweza kufanya maamuzi ambayo anayajua yeye. Sasa naomba nikukumbushe kitu kimoja ili uweze kujua kwamba Diamond Platnumz kuna kitu ambacho anacho kichwani kwake. Hii sio mara ya kwanza. Kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alifungiwa na media zote, ngoma zake na ngoma za wasanii wake wa WCB zilipokuwa hazichezwi redioni, Diamond Platnumz kuna muda alikuwa analalamika kwamba waziri wa sanaa na michezo ni kama vile anakuja na sheria zake ambazo zinawabana wasanii na ajui jinsi gani ambavyo wao wanahangaika kwenye muziki wa Bongo Flava bila kujali jasho lao, wanakuja kupangiwa vitu vingine mbeleni ambavyo havina tija wala mantiki kwao. Diamond Platnumz alifanya interview pale Times FM alipokuwa anahojiwa na Liliomi. Kipindi hiko hata Wasafi Media ilikuwa bado kabisa. Diamond Platnumz pia alitishia kuhama nchi na kuhamia nchini Kenya. Hiyo ilikuwa ni kitambo kabla ya hili tukio ambalo Rayvanny analizungumzia. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz kichwani kwake kuna fikra anayo kwamba endapo hapa Tanzania tusipothamini mchango wake au labda tutamwekea figisu figisu tumwangushe kwa makusudi kabisa, basi yupo tayari kuondoka hapa Tanzania na kuhamia nchini Kenya, kwa sababu hata kipindi kile alitaja kwamba ataenda kuhamia nchini Kenya. Na hivi karibuni tena Rayvanny anakuja na kusema kwamba Diamond Platnumz alimshauri Rayvanny wahamie nchini Kenya, yani wawe raia wa Kenya. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kichwani kwake Diamond Platnumz anawaza kwamba siku akizinguliwa hata na serikali labda kwa upande wa sanaa na michezo atahamia nchini Kenya. Sawa, story hapa mimi nimekuletea kutoka pale WCB, lakini pia na Next Level Music, na story chanzo chake kimetokea huko nchini Kenya mara baada ya Rayvanny kufanya interview na kuwasanua watu yale ambayo yalikuwa yakiendelea chini ya kapeti kwamba Diamond Platnumz alimshauri Rayvanny waende nchini Kenya wakaombe uraia wa nchi hiyo ili wawe wa Kenya halisi kabisa, wafanye muziki wao kwa amani na raha mustarehe. Na walichukua hatua kabisa ya kupanda ndege mpaka kwenda nchini Kenya na kuanza kufuatilia vibali vya hapa na pale ili kuweza kuikacha Tanzania, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya haikufanikiwa kwa sababu waliyamaliza na viongozi wa hapa Tanzania na maisha mengine yakaendelea. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie nini mtazamo wako sana na story ambayo nimekuandalia, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao ungependa kunitumia ujumbe wa moja kwa moja na niwajibu, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram nifuate pale DM, niandikie kama una dukuduku na maoni, una ushauri, alafu mimi nitakujibu kwa uzuri kabisa pasi na shaka. Bye bye.